Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ninafanya cinnamon rolls. Hapa nina unga wangu wa ngano vikombe 5. Nimetumia mug hii. Nimetumia kikombe hiki. Halafu hapa nina maziwa vikombe 2 ambavyo nimetumia kikombe hiki hiki cha mug hii. Halafu hapa nina vanilla hii. Leo sina ya maji, kwa hiyo nimetumia vanilla hii leo. Hii ya poda hii hapa. Hii. Halafu hapa nina chumvi, hapa nina butter. Hii. Hivyo. Halafu hapa nina sukari, hapa nina hamira. Hii hamira nitaiweka humu. Humu. Nitaiweka humu. Halafu hapa nikiwa nasubiria hamira yangu, yani hapa muda wa dakika 5, yani nitaweka chumvi katika unga wangu hivi. Nitaweka chumvi kama hivi. Nimeweka kijiko hiki halafu na kidogo. Halafu nitaweka sukari. Nitaweka sukari kama hivyo, cha kijiko cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne hivi. Halafu kisha nitakoroga vizuri kama hivyo. Halafu nitatia vanilla. Nitaweka vanilla hivi. Nitakoroga vizuri. Nitakoroga kama hivyo. Kisha nitaweka samri. Nitaweka butter, yani zibda. Hii zibda ilikuwa ni 400 gram, kwa hiyo nikakata nusu. Kwa hiyo hii ni 200. Na sitotia yote, nitatia kiasi. Bakiza kidogo tu katika gramu 200 hizo. Kwa bakia tu kama hiyo kiasi. Hivi. Kwa nitaukoroga unga wangu mpaka uwe sawa, ndio uchanganye huku nasubiria hamira yangu baada ya dakika 5 yani. Hamira yangu baada ya dakika 5 imekuwa hivi. Kwa hiyo naweka mayai yangu mawili hapa ndani hivi, halafu kisha nitachanganya vizuri. Kama hivi. Halafu kisha nitaanza kutia kidogo kidogo hapa kwenye kukanda hivi. Bismillah. Nitakanda taratibu.
Kwa hiyo nitaendelea kukanda kama hivi. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa unga wangu kama hivi nitaufunika ili kuacha uumuke. Halafu na kuhusu maziwa, maziwa nimeongeza kikombe nusu hiki. Kwa hiyo nimetumia vikombe viwili na nusu hiki kikombe ya hivyo. Kwa hiyo hapa nitafunika ili uumuke. Vipenzi, mpaka hapa unga wangu kama hivi ushaumuka. Kwa hiyo nitakata nusu, nitakata nusu kama hivi, nitachukua nusu hivi, halafu nitaweka hapa, nitaweka hivi, kisha nitachukua unga kisha nitasukuma. Sukuma kama hivi. Sitasukuma mnene sana wala mwembamba sana, hivi. Tasukuma. Toba. Kama hivi. Yani sio mnene wa sana wala si mwepesi. Baada ya hapa nitaweka zibda hii hapa bata, nitapaka bata kama hivi. Paka kote vizuri hivi. Halafu kisha hapa kwenye bakuli langu nina sukari kama hivi, halafu nina mdarasini hapa, nitachanganya kwa pamoja na huu mdarasini na hii hapa. Badala ya sukari hii nyeupe waweza kutumia sukari ile ya brown. Hey, waweza kutumia hivyo, na ile pia ni nzuri zaidi, umeona. Lakini mimi kwa leo sina, kwa hiyo nitatumia hii, hakuna tatizo. Nitakoroga vizuri kama hivi, kama hivyo. Nitaongeza sukari kiasi, nitaongeza sukari hivi, kisha nitakoroga hivi hivi. Alafu baada ya kufika hapa nitamiminia katika mchanganyiko wangu kama hivi mnavyoona, nitamiminia vizuri kama hivi, miminia kote vizuri. Zani kila sehemu imeingia vizuri hivi.
Halafu kisha nitatengeneza kama hivi. Bismillah, hivi. Kama hivyo. Kunja taratibu kama hivi. Nitakunja mpaka nifike mwisho hivi. Tarudisha chini. Nitakunja kama hivi, alafu nitaanza kufunga. Baada ya kufika hapa, lakini chini nitakata hiki kipande ambacho kijengee nani yangu sukari yangu vizuri, alafu kisha nitafunga, nitaubana kama hivi, nitaubana vizuri ili sukari isitoke nje hivi. Halafu kisha nitakata. Halafu hapa, sorry, hapa nina chombo changu cha kupikia kama hivi. Hapa nimeweka hii nimeona ndio nimeweka hapa chini kwa sababu ili isifanyeje, isishike ama isiungue chini. Kwa hiyo nitakata saizi zangu ambazo nitazihitaji kama hivi, alafu nitaweka hapa, nitaendelea kukata kama hivi, kisha nitapanga kama hivi. Endelea kuweka. Endelea kuweka hivyo. Na hii nitatengeneza vizuri hivi. Kisha nitaiweka kama hivi. Kwa ikifika hapa, nitachukua unga wangu uliobakia. Kwa nibakiza unga wangu huu, nitaendelea kusukuma ili nijazie. Nitafanya hivi, nitaweka unga hivi, sukuma. شيلي مامي هذا، شيلي هذا.
Kwa kufika hapa imetosha. Hivi nitachukua tena hii zibda ambayo ni butter, nitapaka vizuri hivi. Kama hivi. Halafu nitachukua sukari yangu hivi, sukari yangu ambayo nimechanganya na mdarasini kama hivyo, nitamalizia, kisha nitaanza kuload. Nitakata huko ambako kujaingia chochote, halafu kisha nitafunga funga kama hivi. Kama hivyo, halafu kisha nitakata mapisha. Nitajalizia hapa, lakini haifani. حتى أعدل بعدين. نجيب هذا. حتى هنا هذا هاي ما في شيء. Kwa hiyo nani zangu, sinia zangu nimetoa sinia mbili hivi. Hapa nitazifunika dakika 10, halafu kisha nitazitia oven. Baada ya dakika 10, kwa hiyo nitaziweka oven. Hapo ndio nimeziweka oven, kwa hiyo nitasubiria ziwe nyekundu. Haya wapendwa, mpaka hapo ni baada ya kutoa oven. Kwa hiyo zimekuwa nyekundu, zimekuwa nyekundu kama hivi, umeona. Kwa hiyo hapa Naenda kutengeneza sosi ambayo nitawekea juu. Hapa nina vijiko vinne, vijiko hivi vinne vya sukari. Halafu nina hii hapa kashta hii nitaweka hapa, nitaweka hapa ndani hivi. Nitaweka hivi. Kama hivi. Halafu nitatumia vanila. Sina vanila ya maji ile ya kimiminika, kwa hiyo na hii ya powder nitatia kiasi, nitatia hivi kiasi vanila. Halafu kisha nitatia vijiko, nitaanza kutia kimoja cha pili, halafu kisha nitachanganya kwanza niangalie itakavyokuwa. Na hii sukari ni sukari ambayo nimefanyeje, nimeisaga, kwa hiyo ni powder hii hapa. Kwa hiyo nitakoroga kama hivi. Kisha nitatia chumvi kiasi, yani kidunchu kidogo sana chumvi. Nitakoroga kama hivi. Okay. Kama hivi. Nikoroge ichanganyike vizuri, halafu kisha nitaweka zibda butter hii hapa. Nitaweka kijiko kimoja hivi hii nitaweka, alafu nitaendelea kuchanganya. Kwa hiyo imekuwa kama hivyo, kama hivi. Ni bado nyepesi, nitaongeza hii kashta yangu. Kwa hiyo nimetumia pakti moja, nimetumia pakti moja, vijiko vinne vya sukari, halafu nikatumia na nusu kijiko kidogo cha vanilia nikatumia, kisha nikatumia maziwa vijiko viwili, kijiko kimoja cha bata yani zibda, na chumvi kidogo, yani ni kidogo sana chumvi niliyotumia kwa sababu ya taste tu. Kama hivi. Mpaka hapa sosi yangu iko tayari. Umeona? Iko hivi. Wapendwa, baada ya kufika hapo, kwa hiyo nitachota sosi yangu kama hivi. Nitawekea juu hivi. Nitawekea juu kama hivi. Nitawekea hivi. Nitapakaza vizuri kila sehemu ingie.
Kama hivi. Kisha nina sosi yangu ya chocolate ambayo nitawekea juu kama hivi. Kama hivi. Nitaweka juu kama hivi. Kama hivi. Kisha basi inakuwa kama hivyo. Kwa mpaka hapa cinnamon zangu ziko tayari. Chocolate niliyotumia ni hii, nimeyeyusha. Hii hapa nzuri. Hii. Yeah. Kwa hiyo nimeyeyusha ndo nikachiria huko. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo jamani, karibuni. Na pia msisahau kusubscribe katika chaneli yangu ya Suna's Kitchen. Bye bye.